Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa leo ni Novemba 14, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako katika maisha yetu. Na tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mjenzi Mkuu. Limejengeka katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ile ya 3 na ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Hekalu la Wayahudi lilijengwa kwa mawe yaliyokatwa baada ya kuchimbwa milimani, na kila jiwe liliandaliwa kwa ajili ya kukaa mahali fulani katika jengo la hekalu. Lilikatwa, kung'arishwa na kujaribiwa kabla ya kuletwa Yerusalemu. Na wakati lilipoletwa chini, ujenzi uliendelea bila ya sauti ya shoka au nyundo. Jengo hili linawakilisha hekalu la Mungu la kiroho, ambalo linaundwa kwa vifaa vinavyokusanywa kutoka kila taifa, lugha na watu na kila tabaka, la juu na la chini, maskini na tajiri, aliyesoma na ambaye hajasoma. Hivi sio vitu vilivyokufa hata virekebishwe kwa nyundo na patasi. Haya ni mawe yaliyo hai, yaliyochimbwa kutoka katika ulimwengu kwa kutumia ukweli na mjenzi mkuu, Bwana wa hekalu, sasa nayakata na kuyang'arisha na kuyafanya yafae kukaa mahali pake katika hekalu. Baada ya kukamilika katika ujenzi wake, hekalu hili litakuwa kamilifu katika sehemu zake zote, kivutio cha malaika na wanadamu, kwa kuwa mjenzi na mtengenezaji wake ni Mungu. Hakuna mtu, hakuna taifa ambalo ni kamilifu katika tabia na mawazo yake. Kila mmoja inampasa kujifunza kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo Mungu anataka watu wa mataifa mbalimbali wachanganyike pamoja, wawe wamoja katika maamuzi, wamoja katika kusudi. Kwa njia hiyo, muungano uliopo ndani ya Kristo utakuwa umepata mfano hai. Nilikuwa karibu kuogopa kuja katika nchi hii kwa sababu nilikuwa nimesikia wengi wakisema kuwa watu wa mataifa mbalimbali ya Ulaya walikuwa watu wa ajabu sana na walipaswa kufikiwa kwa njia ya aina fulani. Lakini hekima ya Mungu imeahidiwa kwa wale wanaohisi hitaji lao na wanaoiomba kutoka kwake. Mungu anaweza kuwaandaa watu waupokee ukweli. Hebu Bwana ateke akili na kuiumba upya kama vile udongo wa mfinyanzi unavyoumbwa katika mikono ya mfinyanzi, na tofauti hizi hazitakuwepo. Mtazame Yesu, ndugu yangu, na kirini tabia na roho yake, na hamtakuwa na wakati mgumu katika kuyafikia makundi haya tofauti ya watu. Hatuna mifano sita kufuata. Tunao mfano mmoja tu, na mfano huo ni Kristo Yesu. Ikiwa ndugu zetu wa Kiitaliano, ndugu zetu wa Kifaransa na ndugu zetu wa Kijerumani watajaribu kuwa kama yeye, watasimika nyayo zao juu ya msingi ule ule wa ukweli. Roho ile ile inayokaa ndani ya mtu mmoja itakaa ndani ya mtu mwingine. Kristo ndani yao, tumaini la utukufu. Ninawaonya ndugu zangu na dada zangu, msijenge ukuta wa utengano kati ya watu wa mataifa mbalimbali. Kinyume chake, jitahidini kuubomoa mahali popote ulipo. Inatupasa kujitahidi kuwaleta wote katika mwafaka ambao upo ndani ya Yesu, tukifanya kazi kufanikisha lengo moja, wokovu wa wanadamu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni tofauti zipi za kikabila au kitamaduni zinaendelea kuligawa kanisa? Na huo ndio mwisho wa tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.